Nilipita hapa kwa kweli kwa ajili ya kukusalimia. Unajua wakati mara ya mwisho tulipoachana, hatukuachana vizuri. Sia mimi nilikuwa na tabia ambazo hazieleweki. Na wakati mwingine nilikuwa nagombana na nyie bila mwenyewe hata kufikiria. Nikaona ni muda mwafaka wa kuja peke yangu na kuja kusema kwamba jamani nisameheni. Nimejifunza sana mengi hasa hichi kipindi ambacho tulikuwa tumegombana na Frank. Nilipokwenda kijijini na kutambua umuhimu wa kuwa hapa mjini na kuheshimu kila mmoja. Kiukweli Sia, mimi niseme tu kwa kweli ashukuriwe Mungu. Na kama umerudi kuweza kuja kufanya mambo yako, ni vyema ukafanya mambo yako. Sote tunaiona dunia ya sasa. Ni kutulia. Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Na bado kidogo tena utaletewa mjukuu. Robert atakuletea mjukuu. Ama hata anaweza kaleta Ryan, huwezi kujua. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya wewe kujifanya kama binti mdogo. Huu ni muda wewe kutulizana kwa sasa na kufanya yaliyokuwa muhimu. Ni kweli kabisa. Hata mimi pia nimeamua kuweza kumwomba yule mke wa Robert msamaha, kwa sababu kiukweli sikumpokea yule binti vizuri, na namna ambavyo nilikuwa namjibisha, kwa kweli hata mtu mwingine yoyote angejisikia vibaya. Lakini maskini wa Mungu we, yule mtoto kumbe hata kinyongo chenyewe haikagi. Namna alivyonipokea vizuri, namna ambavyo tumekaa tukazungumza vizuri, kiukweli nimefarijika sana, zaidi ya sana. Kiukweli Sia, kama umetambua hayo yote, basi ni kitu kizuri, kwa sababu huko ulikokuwa unaelekea, ulikuwa unaelekea sehemu mbaya. Unawajibu watu vibaya, unawadharau watu kulingana na hali zao walizokuwa nazo. Huwezi kujua kesho yako inakuwa vipi. Lakini kama umejifunza kupitia hili, kwa kweli mimi nafurahi sana. Na usijali kuhusiana na mimi, wala sikuwahi kukaa na kinyongo eti kwamba ulinitusi ama umesema kitu chochote. Hapana, sijawahi kukaa na kinyongo hata siku moja. Rafiki yangu Jackie, kiukweli shida nilizopitia zilinifanya nikajisikia vile watu wengine wanaweza kujisikia pale ambapo mimi ninapokuwa mkatili kwao. Niliamua kubadilika na kurudisha familia yangu ndani ya mikono yangu, na marafiki zangu pia nataka niwarudishe, tuwe na furaha kama zamani, tuweze kushirikiana kwa pamoja. Hasa Jakada, nilimkosea sana Jakada, kwa kweli nilimtusi. Nilitakiwa niwe ni kinga yake, niwe ni mtu ambaye nitamfariji na kumpa furaha kama rafiki na kumtia moyo, lakini mimi ndo nilikuwa maumivu kwake. Nakuelewa Sia, lakini sidhani kama Jakada huwa anaweka kitu moyoni. Jakada ni mtu ambaye husamehe kwa haraka sana. Nadhani ukaenda ukazungumza naye, kila kitu kitakuwa kimekwisha.
Ria ni binti yangu, najua ni kwa kiasi gani utakuwa unajisikia vibaya, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Inabidi sasa uachilie kile unachojisikia na uwe tayari kuweza kujifunza. Lakini pia madam ameniambia kwamba unampa ugumu katika kukufundisha kazi. Unatambua kwamba usipoijua kazi vizuri itakuwa ni ngumu sana kuweza kukupatia kitengo. Utabaki unajifunza miaka yote. Lakini iwapo ukampatia nafasi akakufundisha vyema, nadhani ni utaweza kuwa mfanyakazi mzuri na mfanyakazi bora.
Baba, sio kwamba mimi nampatia wakati mgumu, lakini ni vyema nikauliza maswali kwa sababu kwa wakati mwingine kuna kazi nyingine ambazo ananipatia naona kabisa mimi hizo sio za kwangu, hazinifai. Lakini dadi, sio kwamba mimi nakuja kutengeneza matatizo hapa ofisini. Hapana. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo umenionea huruma na ukanipatia nafasi ulionipatia, na nashukuru kwa hiyo nafasi ulionipatia kwa kweli. Lakini ni hivyo tu dad, sio kwamba eti mimi ni mkorofi.
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba mabadiliko yako ndiyo ambayo unayoyategemea. Mtizame mama yako namna alivyobadilika, anavyoishi kwa upendo. Moyo wako ukisamehe, kurudi nyuma na kukubali kujifunza, utaelewa vitu vingi sana mwanangu. Wakati wote umekuwa ukiniona kama baba mbaya, lakini nimekuwa nikikueleza kama ninavyokueleza sasa hivi. Tafadhali, nataka uelewe kwamba wote wanaokuja hapa wanakuja kwa lengo la kujifunza na baadaye watapatiwa nafasi kama nilivyokueleza. Sitaki uweze kuleta matatizo na mgawanyiko katika ofisi yangu kwa sababu wewe ni binti yangu. Lakini pia mama yako ana mazungumzo na wewe na uwezi kumsikiliza mama yako. Anataka kuzungumza na wewe na kuna mahali ambapo anataka kukupeleka. Chonde chonde, naomba umsikilize mama yako.
Dad, I'm not a bad person. Mimi ni msichana tu mzuri. Ni yule binti wako ambaye ulizoea kumuita malaika wako.
Mama sio kwamba nashindwa kumsikiliza, lakini mama ni kama vile ananifanyia makusudi. Kuna vitu vingine kabisa vilifaa kufanywa na mfanyakazi, lakini ananilazimisha mimi kuweza kuvifanya. Sio kwamba nakataa. Dad, mimi niko tayari kubadilika, lakini mabadiliko huwaga yanakuja taratibu, sio kwa kulazimishwa hivyo. Na kuhusiana na kazi nitajitahidi dad.
Sasa kama unataka kunionyesha kwamba kweli umebadilika, please, naomba umsikilize mama yako atakachokuambia, na kile ambacho unachofundishwa kazini nione umekielewa. Nitaamini kweli una mabadiliko ndani yako.
Kiukweli mimi bado naogopa. Unajua yule mwanamke alinifuata na alikuwa ananifuatilia nyuma. Mimi sitaki ugomvi. Huku kijijini nilipokuja, unamjua mjomba wangu. Nyote mnamjua mjomba wangu namna alivyokuwa mkorofi. Anaweza kunifukuza na sijui nitakapokwenda. Kibao Kata, tafadhali, kama unasema kwamba unanipenda na uko tayari kunilinda, hebu nilinde. Yule mama ni mtu mzima sana, kugombana naye sitaki laana.
Huna haja ya kuogopa kitu chochote hapa kijijini. Watu wote wananijua mimi Kibao Kata, na ambao watakuwa kuwa wanakueleza maneno haya ya upuzi upuzi ni watu ambao hawajiamini katika maisha yako. Hakuna mwanamke yote ambaye niko naye Kidawa. Tambua kwamba Kibao Kata hawezi kutembea na watu wazima. Wale ni watu wazima walionizidi umri, tayari wameshaota mvi mpaka katika meno yao. Nawezaje kuwa na watu kama wale? Wale wamama wananitaka tu, lakini mimi nakutaka wewe.
Kama kweli unanipenda, mwambie basi yule mama mshirikina mchawi aache kunifuatilia, kwa sababu mimi namuogopa. Kwa kweli mimi naogopa hata vile vinyago alivyovibeba. Anaweza akawa amebeba na uchawi. Kwa hiyo kama anakupenda, mwambie kabisa wewe una mpenzi wako na unampenda sana. Mimi siko tayari kabisa kuweza kupigana vita na wale wa mama. Na yule muuza gongo mwambie akae mbali na mimi, asije akanimwagia chupa ya gongo jamani, sitaki kunuka gongo. Alafu nilikuwa nahitaji kama 20,000 hivi.
20,000? Kiukweli kwa sasa hivi sina, mpaka niweze kwenda huko benki, niweze kwenda kuangalia salio langu ni shilingi ngapi, alafu nitakuletea. Kuhusiana na hao wamama wala hata wasikusumbue kichwa. Nilichokuwa nataka kukuuliza ni je, tunaweza kuonana tena jioni? Kwa sababu jana kwa kweli nilijitahidi ukakimbia kimbia. Nakuelewa kwa sababu wewe bado bikira, lakini haya mambo ni mambo ya kawaida.
Kiukweli naogopa. Unajua mimi tokea nizaliwe jamani, hakuna kitu chochote, yaani mwanaume yeyote ambaye nimewahi kukutana naye. Naogopa sijui itakuwaje.
Hebu nitizame mimi na kuniamini mimi Kibao Kata, kila kitu kitakuwa vizuri, wala usiwe na shaka. Mimi nitafanya mambo yangu taratibu taratibu na kuhakikishia. Sikiliza nikwambie, ngoja kwanza nikatafute hiyo 20,000, alafu nitakaporejea tutakutana hapa, si ndio?
Sawa, naenda kanitafutie kwanza hiyo 20,000.
Tafadhali Miriam, kabla hujaondoka.
Hivi Melissa, una kitu gani kingine ambacho unaweza kuniambia baada ya yale mimi niliyojionea? Nilikufanya kama rafiki, nilikuweka karibu na mimi, nilikujali na kukupatia kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya uwezo wangu. Ulikuwa ukija ukilalama, ukilalamika, huna hiki huna kile. Nilijitahidi kadri niwezavyo kama rafiki yangu kuweza kukufanya uwe na furaha, lakini umekuja kunilipa kwa nini? Yaani kumbe mwanaume ninayetembea naye na wewe unatembea naye? Melissa, wewe ni msichana wa ajabu sana. Sikutaki hata dakika moja kuweza kuwa karibu na mimi tena. Kuanzia leo urafiki wetu uishie hapa.
Najitahidi kujishusha, lakini naona kama vile hauoni kile ambacho mimi najaribu kukifanya. Miriam, sio kwamba nilitaka kukufanyia hicho nilichokufanyia, lakini hata mimi nilikuwa na uhitaji wa pesa kama ulivyokuwa nao wewe. Sikujua kama huyu unampenda kwa dhati, nilijua tu unamchuna, na ndio na maana na mimi niliingia niweze kumchuna, lakini nilijikuta katika mapenzi mazito na yeye. Na kiukweli Miriam, mimi niko tayari wewe na mimi tuweze kuwa mtu na mke mwenzake. Kwani kuna ubaya gani? Mbona Waislamu wanaoa na kuolewa hata wake wawili hadi watatu?
Tena ushike adabu yako kabisa. Yaani mimi nije niolewe mke wa pili na watatu na wanne? Kwa taarifa yako, sina njaa ya wanaume kama uliokuwa nayo wewe. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba eti kuna urafiki wote utakaoendelea baina yangu mimi na wewe, futa katika akili yako hiyo ndogo ndorobo mkubwa wewe. Na kama unafikiri utakuwa umeuaga umaskini, Kwa huyo mzee unajidanganya. Anajua uko hapo kwa sababu ya pesa na hakuna kitu kingine chochote. Atakuwa na kutreat vile anavyotaka yeye. Na wakati mwingine utakaponiona mimi mahali popote pale, kaa mbali na mimi Melissa. Nyoka tena mwenye sumu kali, mjinga mkubwa wewe.
Eti anaondoka kwa hasira. Ye mwenyewe alikuwa tu anamchuna huyu mzee mdangaji kama walivyo wadangaji wengine. Nampa opportunity ya kuendelea kudanga, lakini anakataa. Ah, aende bwana. Kwani urafiki kitu gani? Nikiwa na pesa, nina gari sasa hivi, nitapata marafiki wengine. Na nitakuwa nafurahi kama ilivyokuwa kawaida. Wewe ni rafiki yangu. Sikatai ulikuwa unanipa pale nilipokuwa na shida, lakini na mimi nina haki za kujipambania katika maisha. Siwezi kukaa na wewe eti unajisifia kila wakati kwamba unapewa hiki unapewa kile, na mimi mwenyewe maisha magumu. Hata mimi natamani hivyo vitu bwana. Neema mdogo wangu, kwa hiyo unasema kwamba baba bado analewa, anamtukana mama bado matusi ya nguoni kabisa? Neema, hebu mwangalie mama vizuri, baba asije akakuzidi kichwa na akaja akafanya kitu kibaya. Kama anatukana, ni vyema kabisa aende akatafute sehemu yake nyingine ya kukaa, kwa sababu mara ya mwisho alipokuja kwangu aliapa kabisa toka amtukane tena mama. Hayo matusi anatoa wapi? Alafu kwa nini anatukana mbele za watu? Sio kitu kizuri hata kidogo. Yaani hadi unaogopa kabisa kuweza kumleta mtu yoyote mbele ya babako kwa sababu ya matusi ambayo anatukana.
Sasa nitamfanyaje? Yeye mwenyewe ndo anatukana, yani anatukana tena anatukana sana. Mama mwenyewe nikitaka kuongea ananiambia kwamba nimwache. Mimi nitafanyaje Dairini? Alafu alipokuja kwenu si ndio mlimpatia pombe? Mlimpatia pesa ya pombe? Mimi nimeshakwambia dadangu simpatie baba pombe wala pesa ya pombe. Kwa sababu namjua akitoka huko shida tunakuja kuzipata sisi. Hivi unaweza kuamini kuanzia jana amelala? Ni anakoroma. Utasema sijui alikuwa kwenye nini yani.
Kiukweli mimi hakuna pesa yoyote ambayo nilimpatia baba. Tena nilimfukuza nyumbani kwangu. Niliweza kumpatia tu chakula. Na alitoa maneno mengi sana. Lakini nadhani alikutana na Peter. Peter akampatia pesa. Itabidi niongee na mume wangu. Acha kabisa habari za kumpatia baba pesa. Kwa sababu hii ni aibu. Atakwenda kumfanya mama yetu akazidiwa tena wakati hana msaada wowote. Na mama anapokuwa na matatizo, ye huwa anakimbia. Hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hii jamani kitokee.
Basi yawezekana ni shemeji alimpatia, maana wenzako tumetukana. Tumetukana mpaka tukaloa matusi. Mimi sijui kama kuna tusi ambalo silifahamu. Kwa jinsi ambavyo baba yupo. Na najua kabisa kwamba mimi sio mtoto wa yule baba. Kwa sababu kila kitu ambacho anachokiongea ni kana kwamba sisi sio watoto wake. Tena anasema watoto wa kike, watoto wa Sara. Mwingine alienda kubakwa bakwa tu ambaye ni wewe na kujizalisha mtoto ambaye huyo mtoto ni mtoto haramu.
Na baba siwahi kumuingiza mtoto wangu katika huo upumbavu kabisa. Nitakuja na kuongea naye. Anaweza kunitukana vile anavyotaka. Kwanza nani ambaye anataka kuwa awe mtoto wake? Lakini simuingize mtoto wangu katika mdomo wake kabisa, kwa sababu mimi na yeye tutakosana.
Haya, lakini ni baba yako.
Mama, ilikuwa ni swala tu la muda. Miki lazima angekamatwa. Kwa sababu Miki mtu gani ambaye ana kazi ya kuzurura zurura tu? Hana kazi yoyote ya msingi ambayo anaifanya. Sote tulikuwa tunatafuta ni kitu gani ambacho Miki anakifanya na tena kinampa jeuri kiasi hiko. Unaona sasa ni swala la muda tu. Leo imeenda kujidhihirisha kabisa kwamba alikuwa kumbe anashirikiana na majambazi. Mama, kwa hiyo una mpango gani? Una mpango kwenda huko polisi ukapate kumtoa ama ukapate kusikiliza kesi yake?
Kidoti mwanangu, kwa jinsi Miki alivyonitesa. Miki amenihangaisha. Miki amenifanya mimi nikahangaika, nikaonekana kama ni mwanamke mjinga. Amenifanya mimi yani nikaishi kama maisha ya taabu, maisha ambayo hata hayaeleweki. Siwezi hata kwenda huko polisi. Nataka endelee kukaa huko huko polisi ili ajifunze adabu. Miki anakuja hapa nyumbani na kunitukana, kunitusi, ananiombea mpaka kifo, wala hata hajali kama mimi ni mama yake.
Mama, mimi ndo kabisa siwezi kwenda hapo magereza. Mwache akae tu huko ndani. Alikuwa anatukana sana. Mimi nimeleta tu ada mdogo wangu aende shule akasome tu vizuri, kwa sababu unamuona yeye angalau anajituma na angalau anajua ni kitu gani ambacho anachokitaka katika maisha yake. Sio kama Miki. Mambo ya ujambazi tena. Angekuja hata akakulia huku ndani. Lakini mwisho wa siku mama, yule ni mtoto wako.
Mimi niseme na kushukuru sana Kidoti.
Asante kwa kuweza kumpigania mdogo wako akapate kusoma. Huyu Miki mwache hapo, ameshindwa hata kumtetea mdogo wake, ameshindwa kumpigia aende shule akasome, hataweza kumsaidia nani? Mwache dunia imfunze, ulimwengu umfunze, na wakati mwingine atashika adabu na kuacha kufanya matendo mabaya. Atajifunza namna ya kuheshimu watu na hasa mimi mzazi wake. Hivi nikuulize Melissa, una tabia gani wewe ya kusimama na kuniacha mimi hapa? Ina maana huo urafiki ulikuwa unautegemea na unauona wa muhimu sana kuliko unavyoniona wa muhimu mimi. Nyinyi nyote, ndio maana nasema nyinyi nyote ni watu ambao mmekuja katika maisha yangu kwa sababu ya kuja kunipuputisha, kuchukua pesa zangu, lakini katika mapenzi ya dhati hakuna hata mmoja ambaye ananipenda mimi. Yaani wewe unasikitika kwa ajili ya kile kinyangarika kuweza kuondoka huku nyumbani kuliko mimi ninayekupa kula.
Hapana dadi, kwa kweli nimekwenda kumwambia kabisa kwamba mimi na wewe ni wapenzi kwa sasa. Amekaa kinilaumu wakati wote, yeye alikuwa ananilalamikia na ananielezea namna gani ambavyo anavyokuchuna. Ni lazima nikampe makavu live yake, na amekwenda. Wala sihitaji urafiki wake jamani. Mimi niko tayari na wewe na nakupenda kwa dhati mpenzi wangu, na sidhani kabisa kama hata anamhitaji katika maisha yangu. Simuoni anajidai kwamba eti mimi nilikuwa rafiki, nilikuwa nini. Rafiki wa kuelezewa matatizo.
Sasa nisikilize kwa makini, iwapo utakuja na kunigeuka, nakwambia tena, nitafanya kitu ambacho ulimwengu mzima utanishangaa mimi. Siwezi kuwa nawalisha na wapendezesha na wafanya mnaonekana mnakuwa wazuri, alafu mnaenda kuanza kuhangaika na vijana wadogo. Wakati wote mlikuwa waone wao vijana wadogo walikuwepo wapi wasije wakatunza? Mna kazi ya kukaa na kunitumia mimi. Melissa, hii ni nafasi ya mwisho ninayokupatia. Umenisikia wewe?
Nimekusikia mpenzi wangu, wala huna haja ya kunieleza hayo yote, kwa sababu hayo yote mimi nayajua kutokana na Miriam, namna ambavyo alivyochafua, namna ambavyo alivyokuwa anajidai kwamba yeye yuko hapa kwa ajili ya pesa tu. Najua hata mimi utanichukulia hivyo, lakini mimi nakupenda kwa dhati na niko tayari hata kukuzalia. Hivi unaweza kuamini kwamba huyu Miriam alienda kabisa mpaka kwa madaktari na kaenda kutumia njia za uzazi wa mpango ili asikuzalie? Alikuwa kabisa hataki kupata watoto na wewe. Alikuwa anakuona vile kama kinyago cha mpapuro, wakati wewe ni kama dhahabu iliyodondoka kwenye moto.
Yaani kwa namna ambavyo hamna shukurani kabisa, unaenda unakausha mayai ili asiweze kumea yakapata kupatikana watoto, eti kwa sababu unanichukia mimi, wakati mimi nakulisha na kufisha. Hata huyo baba yako mzazi hawezi kufanya vitu ambavyo mimi nimefanya. Sasa nasema tena mtu anichezee.
Casablanca maisha yamekuwa magumu jamani. Mwenzangu unaonekana kama vile umependeza. Mtaani hakukaliki. Watu tumetafuta kazi, tumepata kazi ya kujichoma huko kwa mama ntilie. Unajipaka mafuta mpaka mafuta yenyewe yashiki. Jaki nikapata mwanaume nikajua kwa jamani hapa nimeshatoka. Maisha uswahilini huku shida nyingi hayapo. Ndugu yangu nimeteseka. Lakini nasikia wewe una kazi. Umetafutiwa kazi katika hoteli kubwa. Jamani naomba niunganishe na mimi. Kiukweli maisha nayoyaishi mimi Jaki.
Ila Jaki, kwani unaongea kama kinanda? Kwa kweli mimi sijasikia pale ofisini kama wanatangaza kwamba wanamtafuta mtu mwingine wa kuweza kufanya kazi. Lakini unaweza kujaribu. Sio vibaya kujaribu bahati yako. Na pale unatakiwa uandike. Unajua kuandika kweli? Sina uhakika kama unajua kuandika, kwa sababu mimi ninavyokumbuka Jaki wewe. Hata shuleni kusoma ilikuwa ni tabu. Lakini sio shida. Unaweza kutafuta mtu akakuandikia barua, ukaomba kazi, ukaweka na picha yako, ukaweka na barua ya serikali za mitaa. Mimi nikapeleka.
Ndugu yangu niongee taratibu katika maisha haya yanahitaji haraka haraka. Hey, mahitaji ukimeza maneno nakwambia tena, maisha yatakupeleka mpaka yani wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Hapa nilipo mwenyewe sielewi moja ipi mbili ipi tatu ipi. Jaki unaniona napiga vibarua nafanya kazi kwa mama ntilie. Nalipo shilingi 2000 kwa siku. 2000 nakula nini? 2000 navaa nini? 2000 napendezaje? Hey, hata mimi nataka jamani hilo bati la Pepe Kalle uliloweka huko kichwani. Na mimi nipendeze kama wewe. Bwana wewe, alafu wewe unajua kuandika hiyo barua. Wewe ushaandika. Kwa nini mimi nikae hapo chini na kuanza kuandika wakati wewe unaijua hiyo barua? Mimi nitakuletea tu picha yangu na hiyo barua ya serikali za mitaa.
Sawa basi, nimeshakuelewa. Njoo uketi, kwa sababu unavyosimama hivyo na kuniongelesha hivyo kwanza napata kuumwa na kichwa. Mimi nimetoka kufanya kazi na bado nina mambo yangu katika kichwa changu. Sasa unavyoniongelesha hivyo kwa kweli unazidi kunichanganya. Hebu njoo uketi bwana.
Basi mimi niseme asante jamani Casablanca. Huna roho mbaya, huna baya wewe. Huna baya, yani moyo wako mweupe kama mapovu ya sabuni. Eh?
Yaani kesho asubuhi na mapema nitakuletea hiyo barua. Nikipata hiyo kazi jamani, nitakavyoifanya. Nitafanya kazi jamani mpaka huko ofisini kwenu waseme jamani huyu ameleta punda mashine ama kitu gani. Maanake siwezi kukaa. Njaa inavyoniuma. Njaa inavyonisokola. Nimepigwa KO katika kazi kama tatu. Fukuziwa mbali.
Jamani Jaki. Yaani utaongea maneno yote hapa. Sawa, mimi nimeshakuelewa. Usiwe na shaka, kazi utaipata.